Na hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa ya Ima Sport HD, channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali kama ndo mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa na usipitwe na habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mashabiki wengi wa timu hiyo ya Simba Sport Club wanajiuliza, je, tayari Aishi Salim Manula golikipa nambari 1 wa kikosi hiko cha Simba Sport Club pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, je, amerejea? Lakini kwa mujibu wa afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally ameelezea swala hili wakati kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kikijiandaa kuelekea katika mchezo wa robo finali ya Azam Sports Federation Cup ambapo watakuwa wakicheza dhidi ya timu ya Azam FC. Ahmed Ally akasema ya kwamba bado kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitaendelea kumkosa golikipa huyo nambari 1 wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inadaiwa Aishi Salim Manula alipata kidogo matatizo katika maeneo ya mgongo wake na akaenda kufanyiwa upasuaji. Hivyo basi hilo swala ndio likapelekea mpaka sasa Aishi Salim Manula kukaa bench na takribani mwezi mmoja unakatika, Aishi Salim Manula haonekani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanaombea leo kesho Aishi Salim Manula arejee tena katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wengi wa mashabiki hao wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanasema ya kwamba hawana imani kubwa sana na golikipa wao nambari 3 ambaye kwa sasa kocha wa kikosi hiko Robertinho amemwamini kwa asilimia zote. Namzungumzia golikipa Ali Salim ambaye katika michezo yake mitano aliyocheza ameonyesha high performance akiwa amepata clean sheet 4 na 1 kuruhusu goli, japo hawajafungwa mpaka sasa. Ali Salim amedaka michezo miwili ya kimataifa ambapo ilikuwa ni robo finali dhidi ya timu ya Wydad Casablanca hapa Taifa pamoja na kule katika uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Ila taarifa kubwa ndo kama hivyo, mashabiki wengi wa Simba bwana hawana imani ya asilimia 100 na golikipa wao nambari 3 ambaye kwa sasa kocha wa kikosi hiko Robertinho Oliveira amemwamini na kuwa anamwanzisha licha ya kwamba golikipa nambari 2 wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Beno David Kakolanya yupo na akiwa anasugua benchi, huku Ali Salim golikipa nambari 3 akiwa ndiye anaanza, nikimaanisha kwamba amekamata nafasi ya Aishi Salim Manula. Aishi Salim Manula kama unavyojua ni golikipa moja mwenye uwezo mkubwa sana, na mashabiki wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanasema ya kwamba kama Aishi Salim Manula angelidaka katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca ambao ulipigwa kule nchini Morocco, yawezekana Simba Sport Club katika hatua ile ya mikwaju ya penalty Aish Manula angepangua walau mikwaju miwili mitatu. Kama unavyojua Aishi Salim Manula amekuwa hodari sana katika kucheza mikwaju ya penalty, ambapo tunashuhudia katika mchezo mbalimbali Aishi Salim Manula akitoa mikwaju ya penalty, japokuwa golikipa Aish Manula kwa upande mwingine naye ana madhaifu yake, lakini bado mashabiki wa Simba wana asilimia zote ya kumwamini Aishi Salim Manula ya kwamba ndiye golikipa nambari 1 na ndiye golikipa wanayemtaka bwana katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wengi wanatilia shaka sana kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo watakuwa wakicheza na klabu ya Azam FC, na kama unavyojua Azam FC ni miongoni mwa zile timu ambazo kwa sasa zinaisumbua Simba na Yanga. So mashabiki wengi wanahofia sana kuelekea katika mchezo huo, na golikipa wenyewe wanasema ni Ali Salim. Wanatamani kama angalikuwepo Aish Manula, wanasema ndio ingekuwa bomba zaidi. Tafadhali endelea kufuatilia Ima Sport HD.